Niffer ambaye ni malkia wa Niffer's Selection ameweka mazingira yote ya shughuli yake ya leo kufaana kama ndoa ya kifalme. Kadi zimeshasambaa, ukumbi umenukia maua ya gharama na media zote zimeshaelekeza mitandao yao hapo kwenye shughuli. Lakini je, kuna bwana harusi au ni NS pekee ndiyo inafungishwa ndoa na wateja wake? Sasa tukijaribu kuchimba kiundani bwana, kuna dalili zote za ndoa hapa. Tetesi zimekuwa zikifukuta chini kwa chini kuwa Niffer amepata mchumba na leo ndio siku ya kuweka mambo hadharani. Tukijaribu kucheki aina ya wageni ambao wamealikwa ni familia, marafiki wa karibu na vigogo wa mjini. Hii inaashiria kuwa hii si sherehe ya kuuza sabuni au nguo pekee. Mavazi yake sasa ya leo yamesemekana yamegharimu mamilioni ya shilingi, vazi ambalo mwanamke huvaa mara moja tu maishani mwake. Je, media zimealikwa kushuhudia I do au ni new collection? Kwa upande mwingine, Niffer ni mtaalamu wa marketing. Inawezekana ameamua kuipa brand yake NS heshima ya harusi. Kufanya uzinduzi wa biashara uonekane kama ndoa ni namna ya kuvuta hisia za watu. Anataka wateja wake wajihisi kama wameingia kwenye agano la kudumu na bidhaa zake. Hata hivyo, hali ya furaha na shamra shamra zilizopo ukumbini zinaashiria jambo la kibinafsi zaidi. Kama ni ndoa, basi hii itakuwa moja ya siri iliyolindwa vizuri zaidi mwaka huu wa 2026. Muda unazidi kuyoyoma na ukweli utajulikana hivi punde. Iwe ni ndoa au ni uzinduzi wa biashara, Niffer amefanikiwa jambo moja, kuteka mazungumzo ya nchi nzima. Kama ni ndoa, tutamtakia kila laheri, na kama ni biashara, basi ameweka kiwango kipya cha uzinduzi Afrika Mashariki. Endelea kubaki hapo hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.